Wakala wa Ulinzi wa JKU imeanza mkakati wa kudai madeni ya zaidi ya shilingi milioni 800 kwa wadaiwa sugu wanaopatiwa huduma ya ulinzi. Akiwasilisha taarifa kwa kamati ya kusimamia kazi za viongozi wakuu wa kitaifa ya Baraza la Wawakilishi ilipotembelea ofisi hiyo Saateni, mkurugenzi wa Wakala wa Ulinzi JKU Kanal Jabir Haji Hamza amesema tayari wameshaiandikia Wizara ya Fedha maombi yao na idadi ya taasisi na kiwango kinachodaiwa. Amesema wadaiwa hao ambao ni taasisi za serikali na za binafsi wamekuwa wakipatiwa huduma ya ulinzi kwa muda mrefu, lakini wamekuwa wakichelewesha kufanya malipo na kuikosesha fedha JKU kupitia ofisi ya Wakala wa Ulinzi.
Wakala wa Ulinzi ilikadiriwa kukusanya jumla shilingi milioni 918 na iliweza kukusanya milioni 886. Kwa lengo hilo halikufikiwa kutokana na wateja au taasisi zinazotoa huduma hizo zimekuwa sugu katika kufanya malipo, yaani madeni sugu. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati, katika mwaka wa fedha wa 2023 Wakala wa Ulinzi imepangiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 1.9 ambazo fedha hizo zitakusanywa kupitia mfumo wa Zanmalipo, ambapo matarajio ya matumizi ya mwaka huu tunatarajia kupokelewa kwa Wizara ya Fedha na kurejeshwa kwa mfumo wa retention, ambapo serikali inapokea mapato yote na baadaye kuyarejesha kwa taasisi husika kuanzia mwaka wa fedha wa Julai.
Naye mwenyekiti wa kamati ya kusimamia kazi za viongozi wakuu wa kitaifa Mheshimiwa Machano Othman Saidi ameelezea kuridhishwa na utoaji huduma na makusanyo ya fedha kwa Wakala wa Ulinzi na utoaji wa elimu bora kwa skuli ya sekondari na skuli ya ufundi JKU.
Taratibu za kuimarisha wakala ziendelee ili watanue wigo wa ulinzi katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Na kwa upande wa skuli na ya sekondari na ufundi, tunampongeza Kamanda Jabir na tunawapongeza walimu, lakini pia kamati inaiomba wizara hili la wizara wasimamie ajira za walimu wenye sifa na hadhi za kusomesha sekondari na chuo cha ufundi, skuli ya ufundi.
Kamati hiyo pia imetembelea viwanda vya uchongaji fanicha A na B Saateni, ambapo Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Isa Mahfudh Haji amesema maagizo yaliyotolewa kuhusiana na viwanda hivyo yatafanyiwa kazi.
Swala wizara, tuzungumze na wenzetu wa Wizara ya Elimu. Kabla ya kufika kamati yako, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilizungumza na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti nikamweleza kwamba nina urafiki kidogo wa karibu na katibu mkuu mwenzangu Wizara ya Elimu, kakaangu Ali Hamisi. Kwa sasa kuanzia sasa, kwa maelekezo yenu nitamuomba Ali Hamisi kama alikuwa kuna sehemu nyingine anaelekea kwenda kununua furniture za wanafunzi wetu, nimuombe moja kwa moja sasa aelekee hapa kwenye kiwanda chetu cha JKU. Na nakuahidi, nafikiri hata pengine hatujakutana kwenye kamati hii kwa kipindi kijacho, nitatoa majibu. Nafikiri tutapata maelezo ya kina kuhusiana na swala hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako, tunashukuru sana kwa maelekezo mmetupatia na tunaahidi yote ambayo mmetuelekeza tutafanyia kazi.